Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kwa mwaka huu katika jimbo letu la Bukoba tumeona tuanze mbio ambazo tunataka kujenga hosteli katika kituo chetu cha hija cha Nyakijoga. Kwa sasa kituo hiki cha Nyakijoga kina hadhi ya kitaifa. Hivyo licha ya hija ya kijimbo inayofanyika kila mwaka katika wiki ya mwisho wa mwezi Oktoba, mtu mmoja mmoja, familia na hata makundi ya mahujaji hufika mahali hapa kutoka majimbo na nchi mbalimbali kwa ajili ya kufanya hija kwa Mama Maria kwa nyakati tofauti. Haya yote yamedhihirisha umaarufu wa Mama Bikira Maria wa Rudi ya Bukoba. Mandhari ya Nyakijoga, licha ya kuwa ni kivutio cha sala kwa mahujaji kutoka sehemu mbalimbali nchini Tanzania na nje ya Tanzania, mandhari ya kituo cha Nyakijoga yameboreshwa mwaka hadi mwaka. Kila dekania imeshiriki katika uboreshaji wa kituo hiki cha hija. Pamoja na maboresho hayo ambayo yametolewa, sasa kuna hitaji kubwa la hosteli, maana kila kukicha mahujaji wengi wamekuwa wakitaka kwenda katika kituo cha Nyakijoga kufanya hija na kufanya tafakari binafsi. Lakini nyakati nyingine vikundi vya watu kutoka sehemu mbalimbali za jimbo letu la Bukoba na hata kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu wamekuwa hawapati nafasi hiyo kwa sababu hakuna sehemu ambapo wanaweza wakalala. Wengi wanaokwenda kufanya hija sehemu ya kituo hicho cha hija cha Mgana ulala mjini Bukoba na baadaye asubuhi uamka kwenda kufanya hija katika kituo hicho cha hija cha Mgana. Wengi wa mahujaji wangependelea kulala sehemu hizo na baadaye asubuhi kufanya ibada ya misa takatifu na kusali kwa Mama Bikira Maria. Kwa hiyo, kwa kuona hitaji hilo muhimu, sisi kama jimbo tumeamua kwamba tujenge kituo cha hija hicho vizuri na zaidi kujenga hosteli ambapo watu watakuwa wanalala. Na ili kuweza kutimiza adhima hiyo, wapendwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema, ninawaalika tarehe 26 mwezi huu tutakuwa na matembezi ya hisani kutoka Kanisa Kuu la Bukoba mpaka kituo cha hija chenyewe, ambapo jioni tutakuwa tunaendelea na ibada kama kawaida tunavyofanya kila mwaka, na baadaye kesho yake tutakuwa na hija. Katika matembezi hayo ya hisani, ninakualika mpendwa, tuchangie hosteli ambapo tunategemea ujenzi huo utaanza mwaka kesho. Hosteli hiyo inategemewa kuchukua gharama za bilioni 1.3. Ndiyo zitakuwa gharama Za ujenzi wa kituo hicho. Kwa hiyo nawaalika wapendwa waamini, pamoja na matembezi hayo ya hisani, kila mtu sehemu alipo achangie katika ujenzi wa hosteli hizo, na namba yetu ya kuchangia ya benki itatolewa na namba za simu zitatolewa katika matangazo yetu. Kwa hiyo tunawaalika mchangie kituo hiki. Katika matembezi hayo tutakwenda tukisali sala mbalimbali, tukimuomba Mama Bikira Maria mambo mbalimbali kama ifuatavyo. Tutaombea amani ya nchi yetu, na kupitia sala hizo tutaombea chaguzi mbalimbali zinazokuja mwaka huu na hata mwaka kesho. Pili, tutaombea ujenzi wa hosteli ya kituo cha Nyakijoga Lourdes ya Bukoba. Tatu, tutaombea mapadre na watawa wa jimbo letu la Bukoba na hata wa Tanzania nzima wadumu katika kutangaza habari njema. Namba 4, tutaombea familia na hasa wanandoa wanaopitia misukasuko mbalimbali. Na namba 5, tutawaombea wagonjwa hasa wale walio mahospitalini na walio majumbani. Na sita, tutaombea watu walio na mahitaji mbali mbali. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, ninakukaribisha tarehe hiyo ya 26. Sasa ninawakaribisha vijana kutoka parokia mbalimbali, tuungane katika matembezi hayo ya hisani kuanzia kanisa kuu mpaka kufika katika kituo cha Hija huko Mgana. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana ili tuweze kujenga kituo hicho cha hija, na baadaye hicho kituo cha hija kitasaidia kuimarisha sala na ibada kwa Mama Bikira Maria, na zaidi kitasaidia katika uimarishaji wa imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Matembezi hayo ya hisani ya kuelekea katika kituo cha hija huko Mgana yataanza saa 3:30 asubuhi. Karibuni sana katika matembezi hayo ya hija. Tuungane katika sala na kuchangia hicho kituo cha hija, na baadaye tuweze kufanya sala inayompendeza Mama Bikira Maria, sala ambayo itatuletea matunda mbalimbali katika maisha yetu. Namba ya kuchangia ujenzi wa hosteli Nyakijoga ni Airtel 0695 700 444, na muamala utasoma Ujenzi Nyakijoga Hosteli. Muamala utasoma Ujenzi Nyakijoga Hostel.